Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha kengele inayofuata hapo mbele. Asante.
Yep, mambo vipi mtazamaji wa East Drama, East Nation Drama Gang. Leo hii bwana nakuletea update ambapo hii hapa inahusiana na mwanadada mama baby mama wa Diamond Platnumz. Hapa tunamzungumzia bibie Hamisa Mobetto. Ni kwamba Hamisa Mobetto bwana, hivi karibuni kuna video fulani hivi imetambaa sana katika mitandao ya kijamii, yani page zile za Instagram, hususan page zote za udaku, ni kwamba zinamuonyesha video hiyo inamuonyesha Hamisa Mobetto akiwa anacheza au anamkatikia viuno jamaa mmoja hivi ambaye sura yake ilikuwa haionekani, lakini kwa mujibu wa zile nyapi nyapi za huku na kule ni kwamba Hamisa amefanya interview na moja kati ya vyombo vya habari nchini Tanzania, ambapo Hamisa amefunguka kuhusiana na ile video ambayo imesambaa katika mitandao ya kijamii, ambaye Hamisa Mobetto hivi karibuni tu ni kwamba ametoa ngoma, ambapo ngoma hiyo ni moja kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri sana, ambapo hiyo hapo amekuwa amemshirikisha msanii mwenzie wa Bongo Flava anayefahamika kwa jina la Whozu. Yeah. So kitu kilichotokea ni kwamba baada ya video ile kusambaa ni kwamba Hamisa Mobetto amefunguka kuhusiana na sababu au kuhusiana na mambo ambayo yanahusiana na video ile. Ni kwamba moja kwa swala la kwanza kabisa ni kwamba watu walikuwa wanahisi kwamba Hamisa Mobetto anatoka kimahusiano, ana mahusiano fulani hivi ya kimapenzi na yule jamaa ambaye alikuwa anacheza naye pale, alikuwa anamkatikia viuno vya kufa mtu, yani wanasema viuno vya feni bovu au viuno vya paka chongo. Yeah. So kitu kilichotokea ni kwamba Hamisa ameweka wazi kwamba yule jamaa sio mpenzi wake wala nini, bali ni rafiki tu, kwa hiyo wala watu wasianze kuzusha mambo ya hapa na pale. Yule pale ni rafiki yake na ameamua tu kucheza naye kama hivyo, japokuwa vile na vile amesema kwamba ni ameverify kwamba vile vitu ni vitu vya kawaida sana, yeye akiwa kama msanii, akiwa kama performer, ni vitu vya kawaida sana, uwaga wasanii wanafanya vitu kama hivyo jukwaani na sehemu nyingine tofauti tofauti za starehe kama hizo. So Hamisa ambaye ni hitmaker wa ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Sensema featuring Whozu, amefunguka hayo na pia vile vile amesema kwamba hali yake ya kimahusiano kwa sasa hivi iko vipi, ambapo Hamisa amefunguka na kusema kwamba kwa sasa hivi yuko single na wala hayuko tayari kuwepo katika mahusiano. Kwa hiyo ameweka mambo wazi kwamba yuko single na hayuko tayari kuwepo katika mahusiano, na sababu ambazo zinamfanya asiwe katika mahusiano ni kwamba hana muda wa kuwa katika mahusiano. So that's it, hicho ndio kilichotokea, japokuwa kuna yale mauno ya paka chongo kule Instagram katika video ambazo zimesambaa, lakini still Hamisa Mobetto amefunguka kwa kusema hayo. So ili bwana usipitwe na update nyingine kama hizi, make sure una join the nation, join the nation is the nation, drama gang, let's go. Bwana subscribe, like, comment, share. Your boys out.